Mlevi, lakini alikuwa na somo moja linaitwa pathology. Unajua ile somo kidogo lina terminology migumu migumu migumu, lakini yule babu anakuja, yani yuko chui kalewa, lakini akianza kushusha vitu ubaoni hapa, yani acha. Kwa yule mzee, na mimi kuna muda mwingine mimi mwenyewe nilikuwa nakimbiaga maabara, naenda maabara natengeneza pombe na kunywa, kwa unakuta muda mwingi nimekaa tu kwenye benchi niko hivi, kwa hata anafunda anamfuatilia hivi. Kwa na mimi kwa sababu ya zile tabia na nasema walikuwa anataja lile jina la yule mzee. Kanifuata yule mkuu wa chuo akamwambia, sasa wewe hautafanya mtihani kwa sababu hujalipa pesa ya ada. Nikajaribu kujitetea, yule mzee akagoma. Mkuria huyo anaitwa Msika, Kandore Msika sio. Akakata. Bwana asifiwe. Alivyokataa nikaona nahangaika namna ya kupata hela. Hela yenyewe basi iwe hela sasa. Nikawa natafuta mtu wa kunidhamini ili anipe hela, nikalipe ada, nifanye mtihani. Mimi nikipata lile karatasi alichukue mpaka nitakapolipa hela ndio anirudishie nini lile karatasi na nikatafute kazi. Lakini nilihangaika nikakosa. Wenzangu miezi kafika kufanya mtihani, mimi sikufanya. Haleluya, haleluya. Nikakiri nikasema haiwezekani, Mungu atanisaidia. Sasa nikiangalia baada ya maisha kuendelea huko mbele, naanza kuwaza hivi, mimi ningewahi kuokoka? Mbona saizi ukimwendea mtu ukisema bwana, hebu niazime milioni 1 nifanyie hivi na hivi na hivi, mtu anakupa, sio? Kwa sababu ya kile na mazingira ulionayo anakupa ile hela. Lakini najiuliza kwa nini kipindi cha nyuma sikupewa? Haleluya. Kumbe mtu anakuangalia tu namna ulivyo, sasa huyu wewe unampa hela huyu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tunapoingia kwenye neema ya wokovu inaturahisishia, inatusaidia kwenye maisha. Kwa usijaribu kuichezea ukafanya vitu unavyotaka. Simama kwenye neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye neema ya Mungu, itakusaidia, utafika kule unakotaka. Kila unachohitaji kufanikiwa na Mungu atakufanikisha. Kila unachohitaji ufanikiwe, utafanikiwa. Huwezi kuolewa kwa tabia ulizo nazo. Yaani wewe mapepe mapepe wewe, yaani utaolewa hiyo. Hivi kuna mwanaume anataka stress? Narudia tena. Kuna mtu anataka stress? Kwa sababu akizumu tu namna ulivyo. Akizumu namna ulivyo anaona, hii kampuni nikiingia hii. Hii homa hii, hii homa hii, hii nikiingia hii homa hii. Au nafikiri wanaona wajui, wanajua kabisa. Anajua tu mkataba, nikiingia mkataba ule unasema kwa shida na raha, sio hivyo? Na mpaka Yesu atakaporudi. Kifo ndio kitatusababisha tuachane. Naona, wewe, nani kama wewe kiingia, wewe angalia tu kuongea kwenyewe. Unafikiria kifunguli yako inakuwaje? Huyu utakaa naye. Alafu mtu mwenyewe, huyu, huyu. Kwanza kama mbabe mbabe nitamudu kwani sasa wewe atanitawala. Alafu anajisoma anaangalia anaona. Hebu ngoja kwanza. Mlianza mkataba nasema bwana sasa sikiliza, kuna mambo yameingiliana, hebu ngoja tuliache kwanza hili jambo alafu tutaendelea. Aisha asoma, yani ameangalia huyu mimi atanitafutia pressure na homa na kisukari. Hayuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka sukari mapema? Nani anataka kufa mapema? Nani anataka kufa kwa sababu ya ndoa? Haleluya.
Amen.
Nani anataka kwa atoke kabla ya muda? Unaangalia tu, Mungu nisaidie. Au unasikia tu Bwana sasa ile barua tuitaka tupeleke mwezi huu. Kuna mambo yameingiliana, ile barua tupeleke, ngoja kuna vitu vikae sawa, kuna vitu nahangaikia kwanza vikae sawa. Sio vitu vikae sawa. Wewe bwana, Mtu bado haelewi, yani wewe kama waipa kila kiangalia sema labda ngoja nimwangalie, labda hebu ngoja nisome mwezi huu namna alivyo. Unaona yani haelewi, kila siku haelewi, anasema anasikia ngoja kuna nani, kuna mambo yameingilia na ile hela sasa nikaona niipeleke sehemu fulani. Hamna hela anazo kwenye simu na kwenye benki anazo, ila sasa hakuelewi. Yaani ulivyo hakuelewi. Ni kweli umeokoka, unaruka ruka, Yesu ni Bwana, lakini haelewi namna ulivyo, namna mnapokwenda haelewi. Yeye anabebaje kichomi? Kichomi wewe unakaa nacho utahimili wewe? Si ngoja tusubiri kwanza, usubiri kwanza. Kila kiangalia mwezi unaokuja, anaona mwezi unaokuja. Ngoja, unajua wazazi wenyewe kuna hela fulani hivi nitaka nani, lakini na wenyewe umenizungusha bwana ile. Ah, sio hela wala nini. Kwani barua inapelekwa shilingi ngapi? Halo, barua inapelekwa na mamilioni. Si hata 20,000 unaweka tu, hata 10,000 kwa nini ushapeleka tu basi. Wakifungua wewe haupo, ushafika kule nyumbani. Tena inakusaidia umeweka hela ndogo, hata kwenye kupima mali wanasema basi huyu hana hela huyu. Kaweke laki, kaweke 50,000, wanakufika kule zinakuja milioni kadhaa. Weka hela kidogo alafu wakipima wanasema sasa huyu ameweka 20,000, sasa mambo gani haya? Sasa huyu kweli ndio tunampimia kweli, watatuletea ng'ombe 10 huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vingine wewe usijiuzi. Unapaka wanja unaenda ukweni. Ya nini? Fanya kile unachoweza. Ili muda mwingine usipokuwa nacho, ukiwa nacho mambo yanaenda. Unajitutumua kitu gani? Fanya unachotaka. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengi una complicate ambayo hata hayana nini? Hayana msingi. Jipruni tu, jitunze, nenda na Yesu anavyotaka. Uwe mtu mwenye upendo ndani yako. Utafika kule ambako Mungu anataka. Tutasema Yesu atujibu, kumbe ni kwa sababu ya tabia zetu sisi wenyewe. Unakuwa kichomi muda mwingi, mtu akiangalia anaona mkikwazana tu kidogo na sasa hata ndoa yenyewe hamjafunga. Sasa naona huyu sasa tukifunga inakuwa hiyo. Sasa tunatafutiana. Ndio yeye anasema bwana mimi nasafiri. Nasafiri wapi? Kumbe mtu yupo mjini. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akupe neema, uwe na hekima. Hekima itawale. Tutafika kule tunakotaka. Utafika, utafikia vile unavyotaka. Utaingia kwenye mazingira unayotaka, lakini kulingana na wewe namna ulivyo. Hawaeleweki, sio hawaeleweki, wewe ndio ueleweki. Alafu mchungaji anahitaji anaomba, anaomba, anaomba ubadiliki mikorokocho ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatafuta kanisa lenye upendo linaloeleweka, sio lile kanjanja kanjanja.
Amen.
Sio tunakaa humu ndani. Manake humu ndani siku tukisema jamani leo ibada ya leo tunakaa tu tunapiga tu story. Kama ni soda tunakunywa na maji, tupige story tu mpaka jioni, tunajadiliana tu masuala ya Mungu mpaka jioni. Na uhakika hiyo ibada haiwezi kufanyika kwa sababu tushaumizana humu ndani. Hatuwezi kukaa tukajadiliana chochote. Haleluya. Lakini Mungu anatutafuta tuwe watoto wa baba mmoja ili tusaidie kufika safari yetu. Injili au wokovu unamhitaji mtu, unamhitaji jirani yako. Kuna sehemu atakushauri, bwana, nenda na hiki, achana na hiki. Nenda na hiki, fanya hiki, achana na hiki, fanya hiki. Ndio tunavyoweza kwenda. Mimi mwenyewe kama mimi nilivyo, siwezi kujijua madhaifu nilionayo. Haleluya. Ninamhitaji mtu wa pili anijulishe, na akinijulisha itanisaidia. Tunaenda sawa? Sasa wewe kila kitu wewe ndio, yaani wewe ndio uko, yaani wewe ndio umekamilika. Yaani wewe ukisema wewe ndio kila mtu afanye naam, aseme ndio ndio ndio. Ha. Alafu na maombi fulani unaomba, unakazana, unaomba Mungu, Mungu nisaidie ni na mimi nipate moja mbili. Unapata wakati wewe. Haleluya. Haya, simama niombe, imekutosha.
Mimi najua umepona wewe. Hapa micho mimi nishamaliza. Tena ujue nilikuwa nimekuvizia tu wewe mwenyewe tu ili upone. Wewe nichukue upako sasa wa kupona na mimi. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Iko neema ambayo Bwana mlikusudia. Maana adui alikuwa anatafuta namna ya kuua vile ambavyo watu umeweka ndani yao. Wako waliojeruhiwa na kila aina mazingira, wako waliojeruhiwa na kila aina maneno na lugha, lakini Bwana umenituma kwao nizungumze nao kwamba lazima tuwe na upendo, lazima tupendane kama vile Baba alivyopendana na Mwana. Na anasema hatuwezi kumpenda Mungu ambaye hatumuoni, wakati tunayemuona hatupendi. Mungu, tunakuja kwako, tupe neema ya kukuabudu ipasavyo, tupe neema ya kukuabudu katika roho na kweli, tupe neema hiyo Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana ifunike Bwana, neema yako tufunike, neema yako Bwana itufunike, neema yako Bwana itufunike. Kuna maneno na maeneo ambayo Bwana tumeenda tofauti, lakini tunahitaji mkono wako Jehova, tunahitaji mkono wako Mungu mwenye nguvu, tunahitaji mkono wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Wewe unanijua namna nilivyo, nami Bwana ninasogea kwako na ninarudi kwako Bwana.
Wewe unanijua
Kuna namna ambavyo ndani yangu kumebeba vitu, kuna namna ambavyo ndani yangu kuna maumivu, kuna watu wameniumiza, wamenijeruhi, wameninenea maneno ya kila namna, ya kila namna. Lakini Bwana, wewe unasema wewe ni mfariji, lakini mimi sikujua kwamba wewe ni mfariji. Na unasema nisipokutumikia kwa furaha nitawatumikia adui zangu. Ndiyo maana mazingira namna yalivyo inaonekana Bwana nina adui ninamtumikia, lakini Bwana Yesu, na mimi leo hii ninakataa kumtumikia adui kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya watu fulani. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako walionijeruhi, wako walioniumiza, lakini Bwana ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako, ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako. Na mimi nilitamka maneno mabaya kwao, nilitamka Bwana maneno magumu kwao, nilitamka Bwana kila aina ya lugha, lakini Bwana ninajua nilitamka kwa sababu ya upumbavu wangu, lakini Bwana Yesu ninaomba sasa unisamehe, unisamehe, unisamehe kwa jina la Yesu.
Nilitamka Bwana maneno magumu kwao. Nilitamka Bwana kila aina ya lugha. Lakini Bwana nilitamka
Muda mwingine nilitafuta kuzila, nilitafuta kukuacha, nilikaa nikatafakari, niachane na madhabahu yako, niachane na hema yako, niachane na wewe Yesu, nikatafute mazingira mengine. Lakini kumbe Bwana ulikuwa ni mtego wa adui, kama ulivyosema, tupendane sisi kwa sisi, tufundishane, tuonyane kwa nyimbo, kwa zaburi na kwa tenzi za rohoni. E Bwana Yesu, Nipe hekima ya kuzungumza, nipe hekima ya kuzungumza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe hekima Bwana ya kuzungumza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe hekima ya kuzungumza, nipe maarifa ya kuzungumza, nisiwe kikwazo, nisiwe kikwazo kwa mtu mwingine, nisimletee mtu mwingine maumivu Bwana yatakayompelekea kuja mbele zako Bwana kwa sababu ya mimi, kwa sababu najua akifanya hivyo kuna laana itanifunika, kuna giza litanifunika. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana kuachilia, kusamehe. Kinywa changu Bwana kinene baraka, kinywa changu Bwana kitamke baraka. Nami ninawabariki Bwana kila mmoja mmoja aliyejeruhi moyo wangu, ninawabariki Bwana kwa sababu nimeachilia ule msamaha katika roho na kweli. Lakini wengine nikijaribu kutamka wananijia Bwana, nikitaka kutamka msamaha inashindikana. Nasikia maumivu ndani yangu, nasikia maumivu ndani yangu kwa sababu ya yale yaliyo niumiza, e Bwana. Lakini kwa neema yako nipe e Bwana kusamehe Bwana, nipe neema Bwana kusamehe Bwana, nipe neema yako kusamehe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe kuwa ushuhuda, nipe kuwa ushuhuda kwa watu wengine katika shamba lako, nipe kuwa ushuhuda kwa watu wengine katika nyumba yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani asinitumie, shetani asinitumie, shetani asinitumie, bali Bwana nitumie, bali Bwana nitumie, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu, sema na mimi Bwana, na mimi ninaachilia kabisa, ninaachilia kabisa Bwana, katika jina la Yesu. Sema kwa Bwana, sema kwa Bwana, omba, omba kwa Bwana, omba, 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 omba. Penye kusamehe, samehe. Penye kusamehe, samehe. Wako walioharibu kabisa, wako walionena maneno, wengine wadogo kwako, lakini wakatamka maneno ambayo yakakuumiza. Samehe, ninasema samehe, samehe kabisa. Wengine bado hata ukitafakari nasema naanzia wapi? Wasamehe, wamekujeruhi, wamekufanyia vitu ambavyo sivyo. Waambie Bwana, mimi nimeachilia kwa sababu ya neno la kimadhabahu, kwa sababu ya neno la kimadhabahu. Bwana, mimi nasamehe, mimi Bwana ninasamehe, mimi Bwana ninaachilia, kwa sababu bila kusamehe ndio maana sipati ninachokitaka, ndio maana sipati ninachokitaka Bwana Mungu. Hata kinywa changu ninahitaji ukisamehe Bwana, ninahitaji damu yako itakase kinywa changu, ninahitaji damu yako itakase kinywa changu e Bwana, ninahitaji damu yako e Bwana itakase kinywa changu, ninahitaji damu yako Bwana itakase kinywa changu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, niwe kivutio cha watu wengine, watu wengine wakinitazama wakuone wewe Yesu, wakinitazama mimi wakuone wewe Bwana, wasione kitu kingine, wasione mazingira yale ambayo yalijulikana mwanzoni, lakini wakuone Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tamka, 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 omba, mwombe Bwana, nizungumze katika hekima, nizungumze Bwana, nizungumze katika hekima. Ndio maana wakati mwingine naweza nikamwendea mtumishi nikazungumza kawaida tu na yeye kama ni mtu wa kawaida, kwa sababu nimejenga mazoea ya Bwana. Nikimwendea nazungumza ninavyotaka kwa sababu tu ya mazoea. Mungu aliye hai, ninakataa tena kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya mwanakondoo, Ninakataa Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Ninahitaji hekima yako Bwana, ninahitaji hekima yako inisaidie mazingira ya kazini, ninahitaji hekima mazingira ya biashara, ninahitaji hekima mazingira ya ndoa na familia, ninahitaji hekima yako Bwana. Nipe hekima Bwana, bila hekima yako ni ngumu kufika kule ninakotaka, ni ngumu kufika kule ninakotaka e Bwana, ni ngumu kupata uchumi na nikakaa nao. Ninaomba e Bwana hekima yako kwa jina la Yesu, hekima yako Mungu mwenye nguvu, hekima yako Bwana, hekima yako Bwana. Nisamehe Mungu liye hai, nisamehe Bwana kila aina ya lugha ya kimagonjwa e Bwana, ninajua itaondoka kwa sababu ndani yangu Bwana ule mzigo wa kimaumivu na kutokusamehe Bwana ukaondoke kabisa, nibaki kwa amani, nibaki kwa amani, nibaki kwa amani e Bwana, nibaki kwa amani katika jina la Yesu, nibaki kwa amani e Bwana, nibaki kwa amani Mungu aliye hai, nibaki kwa amani e Bwana, kwa jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana, nibaki katika neema yako, nibaki katika utukufu wako. Jesus, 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 my Lord, my Lord. Nataka tufanye jaribio moja hapa. Nataka tufanye jaribio moja hapa. Nataka tufanye jaribio moja hapa. Bwana, nahitaji roho yako. Bwana, nahitaji roho yako. Bwana, na haja na maisha yako. Bwana, na haja naye. Mungu ni hai, wewe ni mkuu. Amini ndani yako. Nataka tuvute moto na damu ya Yesu. Nataka tuvute moto na damu ya Yesu viingie ndani yetu. Yako maroho yanayopingana na maisha yetu, yanapingana na maendeleo yetu, yanapingana na vitu fulani visitufikie, yanapingana na kesho yako, yanapingana na maendeleo yako, kila unachotaka kufanya yanapingana. Lakini tunataka tuite nguvu ya Bwana. Tunataka tuivute hiyo nguvu, kila ugonjwa uondoke, kila mikosi iondoke, kila giza liondoke, kila kitu cha giza kiondoke, kikaharibiwe. Bwana na haja na wewe, Bwana na haja na wewe, na anataka akusaidie, anataka akusaidie Bwana. Bwana anataka akusaidie. Bwana anajua wewe ni chombo kizuri kiteule. Adui tu anatumia mazingira ya namna kukuharibu, ya namna ya kuharibu biashara zako, ya namna ya kuharibu kazi yako. Mungu ananiambia kuna watu wataanzisha kampuni. Kuna kampuni zinatakiwa zianzishwe. Wewe uanzishe kampuni, wewe uanzishe kiwanda. Wazo la kiwanda ulikuwa nalo lilikufa, lakini Bwana ananituma kwako nikukumbushe kwamba haukuwa wewe, ni Mungu, ni Roho wa Bwana alikuwa anazungumza uanzishe kiwanda. Ni Roho wa Bwana alikuwa anakutuma, anakueleza, anakuhimiza uanzishe kiwanda, uanzishe kiwanda, uanzishe kampuni, uanzishe kampuni. Hata hiyo biashara ulikuwa unataka kuanza, Lakini una sita, una sita, una sita, una sita, una sita, una sita kwa sababu ya kufilisika mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mpaka mara kadhaa umefilisika kwa unaogopa kuanzisha biashara. Bwana amenituma kwamba nenda kaianzishe hiyo biashara Januari.
Utabaki kuwa Mungu.
Biashara hiyo ikaanzishwe, kampuni hiyo iende ikaanzishwe.
Jehova Shammah, utabaki kuwa
Wala usijaribu kufikiri mtaji. Aliyekuletea hilo wazo, Roho Mtakatifu aliyeleta hicho kitu ndani yako, alijua kwamba huna mtaji. Anajua namna ya kukuwezesha kupata hicho unachokihitaji kinachoitwa mtaji. Anajua namna ya kukupa.
utabaki kuwa
Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Jesus.
Bwana akakutie nguvu. Bwana akakutie nguvu. Bwana akakutie nguvu. Bwana akakutie nguvu. Bwana akakutie nguvu.
Amen.
Bwana akakutie nguvu.
Amen.
Bwana akutie nguvu.
Amen.
Bwana akakuwezeshe.
Amen.
Ninasema Bwana akutie nguvu.
Amen.
Usiogope. Nenda kaanze. Nenda kaanze.
Amen.
Nenda kaanze.
Amen.
Nenda kaanze. Hujaelewa, nasema nenda kaanze. Nenda kaanze.
Amen.
Nenda kaanze. Nenda kaanze.
Amen.
Wakifuga wanakufa, we nenda kafuge. Kwa neno la Bwana nenda kafuge. Kwa neno la Bwana nenda kasome. Kwa neno la Bwana nenda kaanzishe. Nenda kaanze. Usiogope. Bwana anataka umiliki.
Unatengeneza njia,
Nenda ukaanze. Nenda ukaanze. Ninazungumza na mtu hapa bado tunagombana, lakini nakwambia nenda ukaanze. Bwana amenituma kwako nikwambie nenda kaanze. Nenda kaanze hiyo biashara. Nenda kaanze hiyo kazi utakuanza. Nenda kaanze hicho kitu ulichoplani kukianza. Ukitaka kuanza na sita, kila ukitaka unakianza na sita. Kila ukijaribu unasema nitafilisika, mtaji wangu itakuwaje? Mimi nasema nenda kaanze. Bwana ananiambia nikwambie nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze.
Amen.
Anasema nimebadilisha mawazo. Nimeona nifanye kitu fulani. Nasema hivi, rudi, rudi kwenye lile wazo ambalo Mungu alikupa. Halikuwa wazo la kwako. Roho wa Bwana ndiye alikuwa anasema na wewe. Nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze.
Najua Bwana tengeneza njia,
Nasema hivi, rudi, nenda kaanze ule mpango. Nenda kaanze ule mpango. Kakae chini, katafakari, lakini ukumbuke neno la kimadhabahu linalosema nenda uanze. Nenda uanze. Nenda uanze. Ninagombana na mtu ananichelewesha hapa. Mungu ananiambia nikwambie nenda ukaanze. Nenda ukaanze. Hata kama kuna majukumu ya vitu fulani kufanya, lakini kile kitu ambacho ulikuwa unapata mzigo kukianza, kina baraka, kina baraka, kina mtaji, kina kila kitu. Bwana ananiambia nenda kaanze. Hautazuilika. Hawatakuzuia. Hata kama wamejaribu kufunga, hata kama wamejaribu kuharibu, hata kama wamejaribu kufanya chochote, lakini ninasema kwa jina la Yesu, nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze. Nenda kaanze.
tengeneza njia,
Nenda kaanze. Nenda kaanze.
Usianze, wamekuzuia usianze, lakini Bwana amenituma kwako. Vitu vyao, ngome zao, lugha zao zinaondoka, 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 zinaondoka. Mikono yako iachiliwe, mikono yako iachiliwe, mikono yako iachiliwe, ufahamu wako uachiliwe, akili zako ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Utengeneza njia,
Nenda ukaanze, nenda ukaanze, nenda ukaanze, nenda ukaanze, nenda ukaanze, Nenda kaanze.
unatengeneza njia.
Usiseme mimi bado sina nini. Nenda ukaanze. Bwana amenituma kwako, nenda kaanze. Hata kama amefunga mikono, Bwana anaifungua. Hata kama amefunga miguu, Bwana anaifungua. Hata kama amefunga kila kitu, Bwana anafungua. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, na vitu vyao viondoke ambavyo muda mwingi wamekufunga usifanye. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Nenda ukaanze, nenda ukaanze, hawatakuzuia. Nenda ukaanze,
Katika ndoto
hawezi kuzuia. Nenda ukaanze, nenda ukaanze, hawezi kuzuia. Walizuia wakasema hautafanya chochote na hakuna chochote kitakachofanyika. Bwana amenituma kwako, nenda ukaanze. Wamefunga mikono, wamefunga miguu na wamefunga ufahamu ili usifanikiwe, ili usifanye. Bwana amenituma, nenda kaanze, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Hawa waliokaa kwenye biashara yako wanakaa kwenye hayo majivu na hayo mafiga, wanakaa usiku kucha kwenye eneo la biashara. Leo Bwana na wakatilia mbali, wanakatiliwa mbali waliokaa kwenye biashara yako, wanakatiliwa mbali waliokaa kwenye biashara yako. Wamekaa kwenye hiyo biashara, na uumie na ukatiliwe mbali. Pokea huo moto na uumie zaidi, nami nakuumiza kama mlivyoumiza maisha yake, hivyo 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 na nyie mkaumie.
Kwa ajili
Nenda mkaumie, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Mnamhangaisha muda mwingi, anakuwa mhangaikaji sana, lakini hamna anachopata kwa sababu kila kitu mnamtumikisha. Kwa kila kitu mnamtumikisha, anahangaika, anahangaika muda mrefu, lakini hakuna anachopata, hakuna anachopata. Jesus. Haya, ondoka. Achia biashara yake, achia kazi yake, achia biashara yake, achia mkono wake, achia mkono wake. Haya, nimefunga mkono wake. Haya, achia. Kimbia muondoke, kimbia muondoke, achia mkono wake, mikono yake ya kibiashara. Haya, achia. 1, 2, 3. Receive a fire in the mighty name of Jesus. Come out. Funguka wewe.
Kama mti
Kila kitu mmemtesa, anafanya kazi, anajituma muda mwingi, lakini mnachukua kila kitu. Mnachukua kila kitu. Haya, toka, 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 ondoka. Toka ondoke. Toka uondoke. Toka. Toka uondoke. Kila kitu. Giza liondoke kabisa. Giza liondoke. Uwe huru sasa. Biashara sasa hawatachukua kitu chochote. Biashara itainuka, biashara itastawi, biashara itaendelea, biashara itaendelea. Hawatamtesa kupitia biashara hii na hawataigusa. Wakija kwenye eneo la biashara, kwenye mafiga na kila kitu unachofanya kwenye vitu vyako vya biashara, Wanakufa, watakufa, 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 watakumbana na mkono wa Bwana. Upanga wa Bwana utakuwa juu yao, watakatiliwa mbali. Jesus, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe.
Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo ulivyo. Unachini
Bwana nakutengeneza. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Kama mti kando ya
Thank you, Lord. Ninaona Roho wa Bwana akizungumza na wewe
ndivyo ulivyo.
juu ya kwenda kuanza. Nimekaa hapo kwa sababu nasikia ndani yangu Mungu akizungumza hicho kitu. Nenda kaanze, nenda kaanze. Nasikia Mungu akizungumza na mimi juu ya hilo neno, kwa sababu anakuona wewe ni tajiri, anaona namna unavyomiliki mali, lakini kusita sita kwako. Bwana anataka utoke kwenye utumwa wa namna hiyo, anataka utoke kwenye utumwa. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Ninabadilisha hewa iliyoko ndani yangu ikawe moto na damu ya Yesu, ikawe moto na damu ya Yesu. E Bwana, ninabadilisha hewa na kila chochote kilichoko ndani yangu ikawe moto na damu ya Yesu, ikawe upako, ikawe nguvu zako, ikawe nguvu zako Bwana. Bwana, kuna mtu anahitaji kuinuliwa hapa, kuna mtu anahitaji kutoka gizani, kuna mtu anahitaji kwenda kuanza spidi nyingine tena Bwana. Utajiri wake uliofichwa Bwana ukafichuliwe Bwana. Kuna mtu Bwana miradi ana mipango mingi, lakini kila akijaribu kutekeleza hiyo mipango ya miradi yake haiwi. Lakini Bwana, kwa upako huu Bwana, aenda kaanze, hata kama ni miradi iko mingapi, lakini aenda kaanze, kwa sababu yeye anamiliki Bwana. Baba, asante kwa neema hii. Ninaachilia wingu hili, hewa iliyoko ndani ikawe moto na damu ya Yesu, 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 ili kila kitu kikabadilishwe kabisa. Bwana, itakapoingia ndani ya miili yetu, ikaondoe magonjwa, ikaondoe vifungo, ikaondoe kila aina ya kitu, kila aina ya uharibifu kaondoke, magonjwa ya kila namna yakaondoke, laana na mikosi kaondoke, giza likaondoke kabisa, maumivu ya kila namna na ugonjwa wa kila namna uondoke kabisa, roho ya mauti ya aina yoyote inayomzingira. Muda mwingine anawaza, anafikiri kufa, muda mwingine anafikiri kufa tu. Iondoke hiyo hali, iondoke hiyo hali Bwana. Na mwingine kila kigusa kitu hakifanyiki, lakini Bwana, ninaomba kwa upako wako Vitu vikabadilike kabisa, vikabadilike kabisa. Asante Bwana kwa sababu umebadilisha hewa hii, ni moto na damu ya Yesu na ni upako wako Bwana. Wako wanaumwa, wako wanaoumwa isiyo kawaida sasa hivi ninavyozungumza, lakini Bwana unaenda kuondoa ugonjwa huo, msiba huo unaenda kuondoa Bwana, ugonjwa huo unaenda kuondoa kabisa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema hii, kwa sababu anga hili na hema hili limefunikwa na moto wako na damu ya Yesu, na moto wako na damu ya Yesu, moto wako na damu ya Yesu, moto wako na damu ya Yesu vimefunika hema lako. Nami Bwana Yesu, nitakapovuta kila aina ya kamba zikakatike, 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 kila aina ya kamba zikakatike, kila aina ya giza likaondoke, kila aina ya ugonjwa ukaondoke, kule kusita sita kwangu kwenye kuianza miradi, kwenye kuanza biashara ikaondoke, roho ya kusita sita ikaondoke, nikapate nguvu na ujasiri na uwezesho wa kuanza Bwana. Nitakapovuta tu Bwana, wazo langu likatimie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mazingira yaliyokuwa hayawezekaniki sasa Bwana, nikapokee nguvu ya kuweza kwenye miradi yangu, kwenye biashara zangu, kila ambacho kilisimama sasa Bwana kikafanyike kwa nguvu nyingine, kwa uweza mwingine, kwa jina la Yesu. Milango ya pesa, milango ya kiuchumi ikafunguke, ikafunguke. Nitakapovuta hii nguvu, nitakapovuta hii damu yako, kila kitu kikafunguke kwa jina la Yesu. Nami Bwana ninaamini kwamba hewa hii sio hewa tena, ni damu ya Yesu na moto wako na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako. Nami Bwana niko tayari kupokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na watesi wangu ninaowajua na nisiowajua, wenye mipango ya uharibifu kwenye maisha yangu na familia yangu, nitakapovuta hii nguvu, popote walipo, haijalishi walichukua kitu changu chochote, nguo yangu, nywele zangu, chochote kile walichukua wakanifunga, kila mara chochote nikifanya, wao wanajua na wananitazama, na wakinitazama wanaviharibu. Kila nikijaribu wanaviona. Lakini Bwana, nguvu hii na damu hii nikivuta iende kwenye vioo vyao, vile vioo wanavyonitazama navyo, hiyo damu ya Yesu iende ikavifute kabisa, sura yangu na vitu vyangu vikafutike kabisa. Ninaamuru hiyo nguvu ikienda kwenye hivyo vioo vikapasuke kabisa, vikapasuke kabisa. Ninahitaji Bwana kupiga hatua nyingine, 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 nyingine. Nilipokwama, hii nguvu nikiivuta inivushe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Mwambie Bwana ndani yako, nikivuta tu Bwana, nivute nguvu yako, nivute damu ya Yesu, nivute Uweza wako na mamlaka yako viingie ndani yangu, kila kitu. Ni wakati wa kuondoka magonjwa nini, ni magonjwa, presha, sukari, kila aina ugonjwa, ni muda wake wa kuondoka, kwa sababu hautahimili. Ugonjwa aina yoyote na vidudu vyake vitawaka moto huko ndani. Mungu akupe hiyo imani ya viwango hivyo, na watesi wako kule waliko huko huko wanapokea mapigo na mapigo huko huko. Bwana nakuachia huru sasa. Bwana nakuachia huru sasa. Bwana nakupa hitaji la moyo wako, hitaji la moyo wako Bwana naliachilia kwako. Ninamuona Bwana akiachilia kwako. Ni imani yangu kwamba ukivuta uvute kwa imani. Nikisema vuta, vuta kwa imani kabisa. Vuta kwa imani, vuta kwa imani, vuta kwa imani, vuta kwa imani. Nikisema vuta, vuta kwa imani. Hauvuti chochote, ni kile tu nilichokisema, ni moto na damu ya Yesu na nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana. Bwana kuna sehemu anataka kupeleka. Angalia unapotamani, muda mwingi unatamani kitu fulani, unatamani lakini hakitokei, na ndicho ambacho Mungu anataka kitokee kwenye maisha yako, na ndivyo Bwana atakavyofanya kwa imani, kwa imani, kwa imani. Moja, fungua kinywa chako. The mighty name of Jesus. Damu na moto, nguvu na uweza na upako wako Bwana. Bwana, sasa watoto wako wako tayari kwa ajili ya kupokea na kuvuta kila kilichokaa kwenye hekalu Bwana ndani yao, vya giza vikaondoke. Moja, vuta kwa imani tu, vuta, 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 vuta kwa imani. Unapovuta na kuachia, ndo magonjwa yanatoka na vikorokoro vinatoka, kila kitu kinatoka. Vuta, fungua kinywa chako, vuta moja, vuta, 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 funika tu macho yako, wala hakuna atakaye kutazama huyu anafanya hivi. Vuta, ukisema vuta, vuta, vuta ile kile unavuta ni moto na damu ya Yesu. Ukisema vuta, nikisema vuta, vuta kwa imani, usivute tu mradi unavuta. Ndio maana unaweza ukakuta inagoma kuingia. Unajaribu, unaweza ukajaribu kuingia inakataa kabisa, lakini still vuta. Nikisema vuta, maana naona mtu hapa anaumwa sana, kichwa kinauma mno. Ninamaanisha ninachojua, ndio maana nakwambia fanya hilo zoezi. Tunaanza sasa. Moja, vuta. Yes, thank you Jesus. Yes. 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 Inaingia, inaingia hiyo damu na moto. Vinaingia kabisa, vinaingia kabisa, vinaingia kabisa, vinaingia kabisa. Mbili, vuta. Pokea moto na damu ya Yesu. Pokea huo moto na damu ya Yesu. Pokea huo moto na damu ya Yesu. Yes. Yes. Kwa imani. Kwa imani, kwa imani. Tatu, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, vuta. Ni zoezi la kiimani, ni wewe mwenyewe tu hapo hapo. Hapo hapo ni wewe mwenyewe na Yesu wako hapo hapo. Ni hapo hapo ni wewe na Yesu wako hapo hapo. Hapo hapo. Tatu, vuta, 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 vuta. Fungua kinywa chako, vuta, vuta. Vuta, vuta kwa imani. Yesu, moto na damu ya Yesu unaingia. Huo unaingia. Ndio maana unaona kinywa cha baridi sio kawaida. Unaona ni tofauti kabisa. Ndio huo unaingia, moto na damu ya Yesu vinaingia. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta kabisa. Vuta, vuta. Hata kama unatapika wewe tapika tu hapo hapo. Tapika hapo hapo, wala usipate shida. Tapika hapo hapo. Kabisa hapo hapo, tapika hapo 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 hapo. Vuta, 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 vuta. Vuta, ehe, vuta, vuta. Hiyo ni moto na damu ya Yesu. Yes, yes. Angalia vinavyojaa huko ndani. Angalia vinavyojaa. Kutapika wewe tapika tu, wala usijali. Hapo hapo tapika tu. Toa hivyo vitu. Tapika tu hapo hapo, mwache atapike, msaidie tu viti vitoke. Lakini yeye mwache atapike hapo. Wengine kaa kwenye kile ninachokuzungumzisha, achana na mambo mengine. Yes. Mbili, tatu, tatu, tatu. Vuta, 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 vuta.
Vuta, vuta huo moto na damu ya Yesu, damu ya Yesu, na ile nguvu inaingia ndani yako, inaingia hiyo nguvu ndani yako, inaingia hiyo nguvu kabisa kabisa kabisa. Umelishwa vitu usiku, umelishwa vitu, unaota ndoto unakula vitu vyote vinaondoka, vyote vya giza. Nne, nne, vuta, yes, vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Fuata maelekezo, vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta tu lile giza linaondoka, vitu vyako vyote. Mungu anapita tu hapo, vuta tu, vuta, vuta, vuta tu. Ni moto na damu ya Yesu ndio vinakuja vinajaa ndani yako. Vuta tu, vuta, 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 vuta tu. Vuta, vuta, vuta tu kabisa, vuta, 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 vuta tu kabisa. Vuta tu kabisa, vuta, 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 vuta kabisa. Vuta, vuta. Vuta tu kabisa, vuta kabisa, vuta kabisa, vuta. Vuta tu kabisa, vuta. Vuta kabisa, vuta, vuta. Vuta hiki hapa kinaondoka. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye na vitu vyenu. Vikae huko vijae, viungue moto vyote. Viungue moto kabisa. Ule moto umeshaingia na damu ya Yesu imeingia na upako umeingia, vyote vyote kabisa, vyote vinaingia na vinawaka kabisa kabisa. Vyote vinawaka kabisa, vyote kabisa kabisa. Mlivyoweka ndani yake, mlivyoweka, vyanze kuungua na kamba na mafungo na mafundo yote, vyote kabisa. Na vitu vyenu vianze vyote kabisa, viungue kabisa, vyote kabisa. Yes, yes. Tano kwa imani, vuta, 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 vuta kwa imani, vuta, vuta kabisa. Yes, vuta, vuta. Naona umechukuliwa, kila kitu kimechukuliwa, kitu cha vitu vyako wamechukua vyote, vyote wamechukua, vyote wamechukua, vitu vyote wamechukua. Vinarudi. Pokea hivyo vitu, pokea kabisa, pokea kabisa. Wamechukua kila kitu, hivyo wamevichukua, vinarudi kabisa kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana vinarudi, vinarudi kwa jina la Yesu. Wewe mwanamke, mwanamke unayepambana na huyu binti, mwanamke unayepambana na huyu binti, sasa leo zamu yako wewe kupokea moto na damu ya Yesu. Ni zamu yako kupokea moto na damu ya Yesu, ni zamu yako sasa. Mwanamke unayepambana na huyu binti, haya, nimekukamata kwa moto, nimekukamata kwa moto, nimekukamata kwa moto. Unayepambana na huyu binti kwa jina la Yesu, haya, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia maisha yake, achia ndoa yake, haya, achia hii ndoa. Usipoachia unakufa saa hii. Usipoachia unakufa. Usipoachia unakufa. Moja, unakufa. Usipoachia unakufa. Umekaa kwenye kifua chake mpaka kwenye tumbo lake. Usipoachia unakufa. Mbili, narudia tena, usipoachia unakufa. Tatu, kwa damu ya mwanakondoo. Nne, tano, sita, saba, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila kitu kiachiliwe kabisa. Achia maisha yake, achia ndoa yake. Haya, toa vitu vyenu. Haya, toa, toa. Nimesema toa vitu vyenu, toa vyote, toa vyote kabisa. Toa, toa, toa huo mstari, huo mstari mlioweka kabisa, toa. Haya, futa huo mstari, futa vyote, futa huo mstari, futa kwa moto kabisa, ufutike kabisa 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 kabisa. Yes, kila kitu kimefutwa kabisa, kila kitu, kila kitu kimefutwa na vitu vyenu vyote, bye bye. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord.
Imani wote, vuta kwa imani, vuta vinaondoka, vuta vinaondoka. Ninaona mizimu inaachia, ninaona uganga unaachia kabisa, ninaona giza linaondoka, linaachia, giza linaondoka, giza linaondoka kabisa kabisa, giza hilo linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saba, kwa jina la Yesu. Saba, vuta, vuta. Wewe ugonjwa umekaa muda mrefu hapa, umetumwa. Haya, nenda ulikotoka. Toka, nenda ulikotoka. Toka, nenda ulikotoka. Toka, unamvizia muda mwingi, unamvizia muda mwingi. Yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa moto, yeyuka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, yeyuka kwa moto kabisa. Kila kitu kiondoke, kila ulichokuwa umemezeshwa Bwana anakiondoa, kila ugonjwa Bwana na ufuta unaondoka. Futika giza, futika giza, futika giza, futika giza, futika aina ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vuta kwa mara mwisho, vuta, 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 vuta kwa imani, vuta, vuta, ngoja, simama, vuta kwa imani kwa mara mwisho. Yes. Pokea, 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 pokea. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta kwa moto, yes. Vuta, yes. Vuta, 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 vuta. Vuta. Yes. Kila kitu kiondoka. Vuta, yes. Mm-mm. Toka milimani, toka mabondeni, toka milimani, kila maeneo, kila kitu kirudi kabisa. Yes, yes, kwa imani, kwa imani Mungu anakuondoa. Kwa imani kila kitu kinaondoka. Kwa imani, kwa imani. Uachilie tu mwili, uachilie uwe free kwa imani, uachilie mwili uwe free tu. Yes, Mungu anaachilia hiyo neema, Mungu anaachilia hiyo neema, Mungu anaachilia hiyo neema, Mungu anaachilia hiyo neema, Mungu anaachilia hiyo neema kabisa kabisa kabisa. Uachilie tu mwili uwe free, uachilie tu mwili uwe free. Magonjwa yote yameondoka, magonjwa yameondoka, giza limeondoka, giza limeondoka, kila kitu kimeondoka, giza limeondoka kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu, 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 shukuru Mungu. Shika sadaka yako, shukuru Mungu. Shika sadaka yako, shukuru Mungu. Shika sadaka yako, shukuru Mungu. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, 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 shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. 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 Shukuru Mungu na hiyo sadaka yako, shukuru Mungu. Baba, asante kwa hii neema. Baba, asante kwa nafasi hii. Baba, asante kwa hii neema. Baba, asante kwa hii nafasi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Shukuru Mungu, shukuru Mungu na hiyo sadaka yako. Shukuru Mungu kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu, shukuru Mungu na hiyo sadaka. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa hii neema. Mwambie Bwana asante kwa hii neema. Mwambie Bwana asante kwa hii neema. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante kwa damu ya mwanakondoo. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, pokea sifa na utukufu. Mwambie Bwana asante, pokea sifa na utukufu Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie neema yako yatosha. Bwana asante kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Kaa hivyo hivyo tu tunamaliza. Kaa tu hivyo hivyo, kaa tu hivyo. Tunamaliza. Tunaweza toa tu sadaka yako, itoe tu. Waweza toa tu sadaka yako kile Mungu Roho Mtakatifu.
kwa wema Asante kwa wema wako, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa neema yako tu, asante, asante Yesu, asante.
Ukame hautakaa kwake. Ukame Mungu wa mbingu na nchi hautakaa kwake ukame, hautakaa kwake ukame. Jehova, ninaachilia neema yako, ukame hautakaa Bwana, kwa jina la Yesu. Bwana, ukame hautakaa kwenye maisha yake Bwana. Wewe ulisema utatuzidisha, ndivyo itakavyokuwa. Ukame hautakaa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nami nambariki Bwana, ukame hautakaa, kila kitu hakuna cha giza kitakaa Bwana. Nami nambariki, ukame hautakaa, ukame hautakaa kwake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukame kwake hautakaa, ukame hautakaa Bwana kwake kabisa, ukame hautakaa Bwana, ukame wake, ukame hautakaa kwake, ukamzidisha nami nambariki katika mazingira yake Bwana, ukame hautakaa kwenye maisha yake Bwana, nami naamuru kuzidishiwa kwa zaka yake Bwana, kazidishiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, ukame hautakaa kwake, nami naamuru kuzidishiwa, ukame hautakaa katika jina la Yesu, nami nambariki akazidishiwe kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Sema kuna muujiza. Mwingine hajasikia. Sema kuna muujiza. Mimi na Yesu. Mwambie jirani yako, mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Haleluya. Jana tulikuwa kwenye kongamano, si ndio? Lakini baadaye nikaviachilia vile vikaratasi, nikaambia nakitamkia, tunakiachilia upako. Ukienda kaseme chochote kinini unataka kiwe. Haleluya. Lakini kwa neema ya Mungu alipotamka, alikuwa kwenye interview ya kuandika, lakini alipotamka, aliponena, mkono wa Bwana umemvusha.
Amen.
Nami naamini na wewe Bwana nakuvusha.
Amen.
Bwana nakuvusha. Baba, ninakushukuru kwa sababu mtoto wako amekuja kwenye madhabahu yako, anakushukuru kwa namna ambavyo umetenda na umefanya kwake. Alipokwenda kwenye interview, Bwana ukamvusha. Nami najua anaenda kwenye interview nyingine kama ulivyomvusha kwanza, na hiyo namvusha na navuka. Kama ulivyotenda kwa wengine, ndivyo utakavyotenda kwake tena Bwana, kwa jina la Yesu. Bwana, naileta sadaka yake, shukrani yake kwa kile ulichofanya.
Wewe umesema kutoa dhabihu ya kushukuru, huyo anakutukuza, nami najua Bwana umetukuzwa na utamtukuza mtoto wako huyu Bwana, ili aseme ni yeye na Yesu, ili aseme yeye na Yesu. Nami natamka kuvuka, si kuvuka tu, na kuajiriwa. Sasa Bwana, ninatamka mkataba wa kuajiriwa. Yoyote anayeandaa mikataba ya kuajiriwa kwenye ile kazi aliyoenda kuomba, Bwana, mkataba wa kijana wako huyu Bwana umeandaliwa na sasa naenda kusaini, na katika ulimwengu wa roho umesainiwa na Bwana, ukasainiwe katika mwili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya zaka na sadaka hizi. Ninaziinua kwa uwezo wako na mamlaka yako, naziweka wakfu kwa ajili ya matumizi ya kimadhabahu na watoto wako waliotoa. Bwana, ninaamuru wakainuliwe na kuinuliwa na kutunzwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Haleluya. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Simama nikubariki, simama nikubariki. Baba, ninawaleta watoto wako hawa Mungu, popote wanapokwenda, ninaachilia baraka juu yao popote wanapokwenda kuanzia saa hii. Bwana, ninaachilia baraka yako, waende wakafanikiwe. Ninaachilia mkono wako Bwana wakafanikiwe. Ninaachilia mkono wako Bwana popote wanapokwenda wakafanikiwe. Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kibali, pokea kufanikiwa popote unapokwenda, ukauone mkono wa Bwana. Popote unapokwenda uende na roho wa Bwana. Popote unapokwenda uende na Kristo Yesu. Popote unapokwenda uende na Mungu aliye hai. Bwana akajitwalie utukufu kwako. Bwana akajitwalie utukufu kwako. Kila aina ya mazingira, pokea neema ya Bwana utembee naye. Pokea uwezesho wa Bwana. Bwana akakulinde na magonjwa. Bwana akakulinde na hila zote. Bwana akakulinde na kila aina uganga na uchawi. Bwana akakulinde kila aina ya mazingira. Bwana akakutunze. Bwana akakuatamie. Bwana akuinue. Bwana akakufurahishe. Bwana akakufurahishe. Pokea furaha ya Bwana. Pokea furaha ya Bwana. Pokea amani ya Bwana. Pokea furaha ya Bwana. Pokea amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Bwana akakulinde. Bwana akakutunze. Mguu wako ukafanikiwe. Mkono wako ukafanikiwe. Kila kitu kafanikiwe kwa jina la Yesu. Pokea hiyo baraka. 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 Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukame ukaondoke kwako. Ukilio kikaondoke kwako. Mateso yakaondoke kwako kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na ibada hii. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninawafunika kwa moto wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Tunafanya maandalizi ya semina yetu mwishoni mwa mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwezi huu na mpaka kuhitimisha ile tarehe 4. Inaitwa Command Your Future. Ndiko na tunamlilia Bwana. Tunataka Mungu atufanikishe tufike kule tunakotaka. Mimi nikiwatazama hapa na ninaona matajiri. Ninaona watu waliofanikiwa. Kuna mtu anasema haiwezekani, nakwambia inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Watu hapa watakuwa na viwanda, kuna watu watakuwa na makampuni, kuna watu wataajiri, badala ya kuajiriwa wataajiri. Kuna watu hapa.